Tupitie hiki kipengele cha chanzo kingine ambacho ni cha misingi ya familia au asili ya kuzaliwa. Misingi ya kifamilia ama asili ya kuzaliwa ni chanzo kigumu sana hiki. Ni chanzo kigumu sana hiki. Unaweza ukapambana na kile cha mwanzo cha dhambi, ukajiwekea mwenyewe mikakati, ukasema sitaki kutenda dhambi ili niyaone mema. Lakini kipengele hiki kinahitaji kwanza ufahamu zaidi familia uliotoka, ufahamu zaidi maisha ya kwenu, inakuwa rahisi sana kutoka. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Sasa tuone kitabu kile cha Zaburi ya 11 na mstari wa 3. Biblia inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mimi na wewe ni wenye haki, lakini tumetoka katika misingi iliyoharibika. Tutafanya nini? Cha kwanza, tunapoteza haki zetu za msingi. Lazima upoteze. Kwa nini? Umetoka kwenye misingi iliyokwisha kuharibika, haifai. Hili jengo tunaliona lilivyo zuri, tunaliona lilivyo imara, halina mipasuko, halina mitikisiko, yani liko vizuri. Kwa nini? Msingi wake uko imara. Msingi wake ukilegalega, tutakuta limekaa upande, tutakuta limepoteza muonekano wake, tutakuta limepoteza sifa yake. Kwa nini? Msingi. Misingi ikiharibika, wewe mwenye haki utafanya nini? Na ni wengi tumetoka kwenye misingi iliyoharibika. Tumetoka kwenye misingi ya wazazi wetu, tumetoka kwenye misingi ya mababu zetu waliokwisha kuchagua Mungu mgeni kwenye familia zetu, kwenye koo zetu. Hayo ndiyo yanayotutesa, hayo ndiyo yanayotushikilia. Ni kweli Yesu alishatukomboa, ni kweli tumekombolewa kwa damu ya Yesu, ni kweli tumeokoka, lakini misingi tuliyotoka, misingi ina kawaida ya kukuvuta na kukuelekezea kule ilipo. Unapambana, unakwenda kwa spidi, unafika mahali inatazama huko anakokwenda sio. Nikizungumza hivyo, wale wajenzi wanaelewa zaidi. Wale wajenzi wanaelewa. Wakishajenga ule msingi wao vizuri, tofali linalokuja hapo juu yake lazima linyooshwe vizuri. Likikaa upande lazima lirudishwe likae kwenye mstari unaostahili. Vile vile na maisha yetu ndivyo yalivyo. Kwa hiyo inahitajika nguvu ya kung'oa. Amina, watu wa Mungu. Wakati mwingine ukiona huu msingi mimi siuwezi, bomoa lile tofali la kwako, kaanze mwenyewe. Haleluya. Biblia imesema tokeni mkatengwe nao. Toka kajitenge, lakini sio uwakasirikie, sio uwaache. Jitenge na matendo yao mafu. Jitenge na ibada za kifamilia. Jitenge na habari za mila na desturi za kifamilia. Toka, jimegue kama tofali, nenda kaanze upya. Haleluya. Kwa sababu misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ni sababu ya chanzo ama ni sababu ya kuwepo jambo lingine. Misingi tuliyoikuta ndiyo iliyosababisha mimi nikawepo. Msingi ni chanzo ama ni sababu ya kuwepo kitu kingine juu yake. Misingi ni kitu kinachobeba kitu kingine na ni muhimili unaoshikilia jambo. Msingi ni muhimili unaoshikilia. Mimi hata kama nitajitenga bado nitabaki kuwa jina lile lile. Kama ni Massawe nitabaki kuwa Massawe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachokifanya mimi kama Massawe, ninaibadilisha ile Massawe. Badala ya kubaki kuabudiwa na miungu ama kuabudu miungu, naichomoa Massawe ya kwangu na ileta kwa Yesu aliye hai. Kwa sababu gani? Yesu ndiye msingi wetu. Amina, watu wa Mungu.
Tumejengwa katika msingi wa Yesu mwenyewe. Kwa nini tunapita pagumu? Dhambi tumeshatubia, lakini huu msingi wa kifamilia uliojengwa nje kabisa ya msingi wa Mungu mwenyewe unatutesa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kila jambo lina mwanzo wake au msingi wake. Kila jambo lina mwanzo wake na msingi wake. Kuna ndoa ambazo misingi yao sio mizuri. Inawezekana kwenye familia mliotoka walioanza walianza na msingi mbaya kwenye eneo la ndoa. Kwa hiyo kama walianza na msingi mbaya kwenye hilo eneo, unakuta wote tunaopita, wote tunaokuja nyuma, msingi bado unakuwa ni mbovu. Unapambana kweli kweli, labda nichomoke kwenye hili eneo, lakini unajikuta umekamatika. Kwa hiyo kila jambo lina mwanzo wake au msingi wake, na kila kitu hutegemea msingi wake ili kufanya jambo liwe jema au baya. Kila kitu kinategemea msingi wake. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo maisha yangu yanategemea sana msingi niliotoka. Ule msingi kama ni mzuri, hata mimi nitakuwa mzuri. Lakini ule msingi kama ni mbaya, matokeo yake maisha yangu yatakuwa ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama msingi ni mzuri, mambo yatakuwa ni mazuri kweli kweli. Na misingi ikiwa mibaya, mambo yote yatakuwa mabaya. Muonekano wa maisha ulionayo leo ni matokeo ya msingi ulikotoka. Kuna watu wanapambana na magonjwa, anafika mahali anatamani hata anywe sumu. Magonjwa yamekuwa yani hayaeleweki, yamemshikilia kweli kweli. Na mtu yoyote anayeumwa magonjwa yanayotokana na misingi mibaya, kwanza hakondi, cha pili haharibiki. Yaani nyie mnaweza mkasema huyu anajifanyisha jamani, lakini yeye ametaitika kweli kweli. Kwa nini? Ni magonjwa yaliyotengenezwa na misingi mibovu. Lakini kuna mtu mwingine anapitia maisha magumu kweli kweli, lakini nenda ukamkute ndio kwanza ananenepa, halali usingizi huyu mtu. Anawaza kweli kweli, akiamka hivi asubuhi hajui hata kikombe cha chai kinatoka wapi, lakini mfuatilie alivyo, anapendeza tu, yani ananenepa tu. Unajikuta wewe ambaye uko vizuri unakonda, yeye wala. Hiyo ni dalili ya kwamba misingi au msingi alikotoka sio mzuri. Na katika misingi ndipo panapotokea vifungo au vizuizi vya mafanikio kutokana na mfumo uliowekwa na waanzilishi wa ukoo. Waanzilishi wa ukoo walifanya nini? Je, walimwabudu Mungu aliye hai au waliabudu miungu? Walikubaliana nini kwenye hiyo miungu? Waliwekeza nini kwenye hiyo miungu? Mtu asikudanganye. Kinachotutesa na kutushikilia na kutuumiza ni sadaka zilizotolewa kwa miungu, kwa sababu yanaangalia, yanaona kabisa huyu mtu ni wa kwetu. Ni mfumo gani waliouweka waanzilishi wa ukoo kwenye familia yenu? Ni mfumo gani uliwekwa? Je, ni mfumo wa kufanikiwa au ni mfumo wa kutokufanikiwa? Ni mfumo gani? Fuatilia. Kama ni mfumo wa kufanikiwa, utashangaa mnafanikiwa tu. Isaya 7 mstari wa 7. Kila hilo kusudi lilivyosimamishwa halitakuwa wala halitasimama. Na mimi naongea na mtu mmoja tu atakayetambua kwamba kweli kwetu kuna misingi isiyofaa, akaamua kusimama. Ndio maana ujumbe umeanza na kichwa, shughulikia. Shughulika na misingi mibovu. Shughulika na misingi ya kifamilia iliyowekwa. Sawa, hata kama iliwekwa na sadaka zikainuliwa, lakini wewe ukiamua inawezekana. Haleluya, watu wa Mungu, inawezekana. Mimi sijui kwenu mifumo ipi iliwekwa. Inawezekana ilitengenezwa mifumo ya kutokuolewa. Leo unakutana na mama analia, watoto wangu hawajaolewa.
Wewe kwanza mfumo wako ukoje? Wewe uliolewa? Nilizaa kwanza, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili ana baba yake. Nenda kafuatilie hiyo familia, mnakuta mko vile vile. Lazima mzae kwanza, uolewe kwanza. Halafu unalia unasema watoto wangu hawajaolewa. Rudi kwenye msingi wa familia yenu ukoje? Ni mfumo upi ulitengenezwa? Ni mfumo upi uliwekwa kwenu? Ndio maana unakuta kweli watu tumeolewa, ndoa zimekuwa ni changamoto. Mwingine analia kivyake, lakini nenda kamfuatilie, fuatilia ile familia, utakuta dada na yeye mapito ni yale yale, kaka mapito ni yale yale. Ukishaona namna hiyo, elewa misingi inahitaji kushughulikiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Misingi ilikwisha kuweka mifumo kwenye maisha yetu, mifumo ambayo sisi hatuwezi kuielewa hivi hivi. Hawa waanzilishi wa ukoo wengine walitengeneza mifumo migumu, wengine waliingia mikataba migumu na miungu. Ile mikataba walipoingia walijiaminisha kwamba mikataba tunayoingia iko salama, kumbe ni maneno ya uongo. Naomba tufungue kitabu cha Isaya 28. Kitabu kile cha Isaya 28. Tusome kuanzia mstari wa 14. Mimi leo sifungui, natamani aliyepata atusomee. Mmoja tu aliyepata hapo atusomee. Kama hakuna basi mimi nisome. Isaya 28 mstari wa 14 na wa 15.
Basi lisikieni neno la Bwana,
Basi lisikieni neno la Bwana,
enyi watu wenye dharau,
enyi watu wenye dharau. Kwa nini wamekuwa wenye dharau? Wamekuwa wenye dharau kwa sababu wamemwacha Mungu wa kweli, wakaingia mikataba na Mungu mgeni na Mungu mpya na miungu mingine. Kwa hiyo wamemdharau Mungu. Hao wanaoambiwa basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, hao ni wale ambao viongozi wetu wa ukoo, viongozi wetu waliotutangulia, wanaambiwa lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau. Kwa nini? Wamemwacha Mungu wa kweli, wameenda kuingia kwa Mungu mwingine. Ehe.
wanaowatawala watu hawa
Wanaowatawala watu hawa waliokwisha kututawala, wale viongozi wa mwanzo kabisa, waanzilishi wa koo zetu, ehe,
walio ndani ya Yerusalemu,
walio ndani ya familia zetu. Toa ile Yerusalemu, kwa sababu
kwa sababu nasema.
hizo ndizo, hao ndio wakuu waliotutangulia. Wao sifa yao ilikuwa ni kuiabudu ile miungu. Wanapoiabudu ile miungu wanasema kwa sababu tumefanya agano na mauti. Sasa fikiri, umetoka kwenye familia walioagana na mauti, kila utakachokifanya kwako kimekufa. Kila utakalolianzisha halina mwendo mrefu, linakufa. Rudi kapeleleze, ukoo niliotoka waliweka maagano gani? Waliweka mapatano gani? Waliingia mikataba gani? Waanzilishi wanasema ya kwamba kwa sababu tumesema, yani hawana hata hofu, tumefanya patano na mauti. Nenda kutana na hiyo familia, mauti za kutatanisha. Mara ghafla huyo amepata ajali kafa, mara ghafla ameondoka, mnabaki kutafutana, mnabaki kuangalia, jamani hiki kifo mnakionaje hivi? Msikae kuuliza, shughulikieni misingi, shughulikieni misingi. Vifo visivyoeleweka, vifo vya mara kwa mara, nini manake? Misingi ya waliotutangulia walikubaliana na mauti. Inawezekana walikubaliana na mauti kuepuka jambo fulani, na wengine walitoa mpaka sadaka ya mtu, wako tayari huyu mtu atolewe kafara ili sisi tupone. Ile damu inadai damu, mauti inadai mauti. Fuatilia, hata kama upo kwenye ndoa unashangaa ndoa haidumu.
Kazini kwako yani mambo ni vuru vuru, unabaki kuangalia yule bana, wale wafanyakazi wenzangu. Usihangaike, unachelewa, rudi kwenye misingi.
Tumepatana na kuzimu.
Tumepatana na kuzimu. Kwa hiyo kuzimu imefungua milango yake. Kuzimu iko wazi. Kuzimu ina uhalali na wewe. Nini? Wakuu wa familia waliotangulia waliweka mikataba gani? Waliweka mifumo ipi ya maisha? Wakakubaliana na mauti, wakapatana na kuzimu. Kwa hiyo kuzimu inaelewa, na mpaka haya mapatano yanafanyika, hakunaga mapatano bila sadaka, hayako mapatano bila damu, hayapo. Walishapatana familia uliotoka, unaukwepa uchawi. Saa zingine unaitwa wewe ni mchawi, unasema mimi sio mchawi. Nenda familia uliotoka, ukoo uliotoka, kuna wachawi kwenye familia. Kwa hiyo kama kuna wachawi, kuzimu inakufuatilia wewe, utake usitake. Hawa watu walikuwa wanafanya haya mapatano mabaya na kuzimu, wakijiaminisha kwamba tunafanya hili jambo ili mabaya yanapopita sisi yasituguse. Walikuwa wanatambika ili kwamba mabaya yanapopita hii sisi hayatatufikia. Kumbe wanajenga msingi mwingine, wanatoka kwenye msingi wa Mungu aliye hai, wanaingia kwenye misingi ya miungu ambayo inawadanganya, inawaaminisha kwamba mkizindika hii nyumba, mkiweka haya mambo namna hii, hakuna mabaya yatakayofika. Kumbe ni maneno ya uongo, wamejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Hao ndio viongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Hao ndio waliotutangulia, na wakati mwingine waliotutangulia sisi wengine tumeshuhudia, na sisi wengine tumeshiriki kwenye hizo ibada, tumeshiriki. Halafu mtu anataka akishaokoka leo, ni kweli kabisa, mtu akishampokea Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, ila kuna ya kushughulikia, kuna mambo ya kushughulikia. Kuokoka ni jambo lingine, lakini kushughulikia haya mambo nayo ni jambo lingine, kwa sababu usipoyashughulikia hata kwenye uokovu hautasogea. Utakuwa ni mtu wa kuomba kwa matukio, utakuwa ni mtu wa kuomba kulingana, wiki hili kuna nani, nani anasimama, basi unaenda. Wiki hili nani anasimama, mimi siendi. Ukiona una hiyo roho ya kuchagua watumishi, elewa wewe upo kwenye mfumo mwingine kabisa, hujatoka, yaani bado hujachomoka. Maombi iwe ni desturi yako, awepo nani, awepo nani, naenda kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiangalie mtu unayemwangalia, inawezekana ni mzuri sana kuliko wewe. Jipeleleze wewe, maana tuna kawaida ya kuangalia, mtumishi yule bwana kapoa, kapoa, wewe uliyekuwa moto, mbona umelala? Njoo hapa usababishe huo moto wako, kanisa liwe moto. Usiwe mwombaji wa matukio, usiwe mwombaji wa zimamoto kwamba sasa naenda. Maadamu umeinuka, halo, endelea mbele. Kadiri unavyochemka huko ndani, uharibifu unaondoka. Kadiri unavyojaza neno la Kristo ndani yako, mambo mabaya yanaondoka. Haleluya, watu wa Mungu. Kadiri unavyokaa karibu uweponi pa Mungu aliye hai, mambo mafu yanakuacha. Haleluya, haleluya.